Tumepata mkopo kupata halmashauri ya shilingi milioni 20. Na mwanzo tulianza na mtaji wa kwetu tu mdogo tukajiendeleza. Lakini tulivyopata huu mkopo tunataka baadhi ya mashine tuongeze na tuweze kuongeza na watu kwenye kikundi hichi chetu. Baadaye nikiwa kiwanda ambacho kitakuwa na kuajiri kabisa vijana wengine, tutanue ajira. Ndio nia malengo ya kiwanda chetu hichi.
Kiukweli soko haliwezi kuwa linatutosha. Tunahitaji soko zaidi. Kwa mfano kama halmashauri, kama hivyo walivyotupatia mkopo huu, pia wakitupatia masoko ili tuweze kutanuka zaidi. Yaani ni kwamba wao wakitupa soko sisi tutakuwa zaidi na kuongeza vijana wengine zaidi, ili wao tuwapunguzie mzigo kutokana na huu mkopo waliotupa. Isiishie kwamba sisi tunufaiki sisi wenyewe, wengine wakabakia mtaani hawana ajira. Hilo ndio lengo ambalo tunalo sisi. Kwa hiyo kupitia mkopo huu, na nyie pia halmashauri ya jiji, hebu jitahidini kutupa nani soko. Najua nyie mnatenda nyingi kutoka serikalini. Kwa hiyo msizipitishe sehemu nyingine wakati nyie tayari mshatupa mkopo sisi, ili tuweze kuwalipa mapema na tuweze kukua zaidi na kufanya malengo yetu yakaenda chap chap. Tuwezesheni kwa hilo. Soko halitoshi. Tunahitaji soko zaidi. Ndio pia namshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye pia ametia nguvu. Mkopo ulikuwa unaishia milioni 5, lakini leo hii imefikia tunakopa mpaka milioni 20, 50. Na naamini hata sisi tuliahidiwa kwamba tupewe milioni 50. Sisi wenyewe ndio tulisema kwa sababu tunaanza tuliogopa. Unajua ili kucontrol hela lazima uendelee pole pole. Hilo ndio tulicho kushindwa. Lakini sasa hivi binafsi mimi mwenyewe nimeona pia ile milioni 20 itakuwa haitoshi.
Kwa vikundi ninavyovipa mikopo, kuna vikundi ambavyo kabisa ni vikundi vyenye tija, vina miradi ya kiviwanda. Kuna miradi mingine ni ya food processing, yani wako kwenye level ya processing industry. Kuna watu ambao wako kwenye vitu vingine vingine, lakini tunaona kwamba ni miradi ambayo ni yenye tija na tunaona wanafanya marejesho. Kwa wapo ambao wanapata changamoto kwenye marejesho, lakini wapo ambao wanafanya vizuri kwenye marejesho. Na msisitizo tunaotoa kama halmashauri ni kuwaomba wananchi wote wanaokopeshwa, wanaopata nafasi, wanaopata bahati, wanaopata fursa kwa niaba ya wenzao wana Arusha, wakishapata mikopo basi waweke utaratibu wa kurejesha kama ambavyo maelekezo yamewekwa.